Kitu kimoja ambacho Rais Amani Karume kakako amesifiwa sana ni pale alipohitimisha kipindi chake cha miaka 10 kwa kuleta serikali ya maridhiano ambayo sasa imekula miaka 5, pamoja na haya yanayojitokeza sasa. Lakini unazungumziaje hili?
Unajua, kuna mtu aliwahi kuulizwa, plani hii tunakupa unaikubali? Akasema hii plani nzuri, lakini mimi sipendelei its form, shape and size. Lakini kakubali ile jambo. Sasa ina maana nini? The form ibadilishwe kidogo, the shape ibadilishwe kidogo, na the size ibadilishwe kidogo. Mimi serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar sina matatizo nayo, nimesema mara nyingi sina matatizo nayo, lakini nina tatizo ya mfumo wake.
Watu wengi wanakubali, wanaweza kuona tatizo hilo, lakini ukweli ni kwamba Zanzibar imetulia. Zanzibar baada ya makubaliano yale imekuwa shwari kuliko kipindi kirefu tu, na ndivyo watu wanavyotaka.
Nakubaliana na wewe kwa upande mmoja kwamba baada ya kutangazwa kwamba huyu mheshimiwa ambaye anatafuta urais muda miaka mingi sana akaukosa, lakini atatangazwa awe makamu wa kwanza, Zanzibar ilitulia bali, kwa sababu kila mmoja naye alipata sehemu yake katika ile dinner table, kila mmoja akapata chakula chake pale, nchi ilitulia. Lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja. Wewe ni mweledi mkubwa sana na unafahamu sana mambo ya kilimwengu, na haya ninakwambia unayajua vizuri, ndio maana ukanikubalia. Nachotaka nikwambie ni kwamba kwa hali tuliokuwa nayo ile mwanzo mwanzo tulikuwa tunaona kuna hali ya utulivu, lakini hapa katikati mbona tunaona vurugu zinaanza tena. Wale walikuwa kwenye coalition government baada ya kuikosoa serikali huko huko kwenye bunge au baraza la wawakilishi au kwenye executive branch kule kuna baraza la mapinduzi ambalo ndio cabinet yetu, baada ya kukosoana huko wanatoka na kuja kutukana huko, huyu makamu wa kwanza rais anamtukana na rais wake. Sasa hii government gani, coalition gani? Nataka uniruhusu nimalizie kitu kimoja tu. Juzi tumeshasikia kwamba hawa wenzetu wanaitwa coalition partners hao wametoroka, hawa wametoka kwenye baraza la wawakilishi. Nikuulize, hilo ni tendo la ustaarabu?
Balozi, tuzungumzie
Zanzibar haikutulia kama unafikiria
unawania nafasi ya rais wa muungano wa Tanzania.
kweli.
Tuzungumzie huko, turejee tuyawache ya kisiwani.
Sawa sawa.
Sasa